Tukisonga mbele tunaelekea kule Nakuru ambapo wadau wa wanaharakati na sera za uchaguzi wanakutana kaunti ya Nakuru kutathmini mapendekezo kuhusu mabadiliko kwa sheria za uchaguzi. Miongoni mwa asasi zinazohusika na tume ya uchaguzi IEBC ni waangalizi wa uchaguzi ELOG. Wakuu serikalini na upinzani wanatarajiwa kufika kikaoni. Tuungane na mwanahabari wetu Ruth Sarmwei akiwa jijini Nakuru atupe kiduchu cha yanayojadiliwa. Naam, Ruth Sarmwei.
Naam, Nuru, mkutano huu tu bado unaendelea na baadhi ya washikadau tofauti walioweza kufika hapa wanatoa mapendekezo yao kuhusiana na masuala kadhaa ikiwemo baadhi ya miswada ama sheria ya humu nchini ambazo wangependekeza ziweze kutamatishwa ama ziweze kuwa zinatekelezwa humu nchini. Mojawapo ya miswada ama sheria ambazo zimezungumziwa kwa mapana na marefu hii leo ni ile ya marekebisho ya katiba, na hapo Kalonzo Musyoka alipowasili hapa aliweza kupendekeza wale washikadau waliofika hapa akiwaeleza ya kwamba iwapo wataona Kenya ama nchi hii ya Kenya hii leo tunahitaji kufanya marekebisho ya katiba, waweze kuzungumza na iweze kutendeka haraka ipasavyo, bali wasiogope. Washikadau tofauti pia waliweza kugusia ya kwamba kuna vitu tofauti ambazo zinakinga nchi hii haswa kisheria na miswada ambazo hazijaweza kutekelezwa kutokana na huenda uamuzi uliotolewa mahakamani na ukaweza kuzuia baadhi ya sheria hizo kutekelezwa. Kwa hivyo mkutano huu tu una pania kuangazia ya kwamba sheria hizo ama miswada hizo zimeletwa pamoja ama kuunganishwa pamoja ili Wakenya waweze kunufaika na utendakazi wa sekta tofauti. Vilevile kuna suala la lile la uwasilishaji wa wanawake uongozini, yani two-thirds gender rule, ambalo limekuwa likizungumziwa kwa muda sana, wakisema kwamba hakujakuwa na uwasilishaji upasavyo katika uongozi, na baadhi ya wale ambao walizungumza hapa waliweza kutaja kwamba kuna waweze kukubaliana na yale mapendekezo yaliyotolewa ya kuwezesha kuhakikisha kwamba swala hili linafikiwa na waweze kutupilia mbali yale mapendekezo ambayo yanakandamiza swala hili. Vilevile kuna ufadhili wa kampeni ambalo pia limeweza kuzungumziwa haswa kutokana na, nitagusia tu mapendekezo ambazo ziliweza kutajwa, na mojawapo ni kuondolewa kwa ripoti za matumizi ya fedha. Kumbuka ripoti ya sasa inasema ya kwamba kila kampeni, iwapo ni political party ama ni independent candidate, anastahili kutoa ripoti ya matumizi ya fedha hizo. Vile vile ripoti hii imetoa pendekezo ya kwamba ama kutokana na mazungumzo haya wametoa mapendekezo ya kuondoa chanzo ama kuondoa ripoti ya chanzo ya fedha ambazo vyanzo vya fedha zinazotumika katika hizo kampeni. Lakini wameweza kusema kwamba kumbuka, hawakubali tu chanzo ziweze kutoka katika maeneo yoyote, lakini wanataka ziwe chanzo rasmi kama vile wanachama, wahisani, wale ambao wanakubaliwa na pia harambee. Vile vile wameweza kukataa msaada wowote kutoka serikali ya nje, na wameweza pia kupunguza ama wamesema kwamba wasiweze kukubali ya kwamba mtu mmoja awe anatoa pesa zaidi, na swala hilo pia liliweza kugusiwa na Kalonzo Musyoka ambaye alipendekeza ya kwamba swala hili liweze ama mambo matumizi ya fedha katika kampeni ziweze kuwa na limit. Vile vile wameweza kuzungumzia kwamba ama anaitwa Musalia Mudavadi alisema kwamba alipendekeza kuweko na inaitwa nini, kamati ya mapito iweze kuwekwa, isiwe tu ni ile inaitwa Assumption of Office Committee, lakini waweze kuweka transition committee ili kuwezesha wale ambao wanaingia ofisini kazi yao iwe rahisi, ili nchi isiweze kushuhudia mambo yaliyoweza kushuhudiwa baada ya uchaguzi wa mwaka jana, ambapo kulingana na Musalia Mudavadi kulikuwa na magumu, walipitia magumu sana, haswa Rais William Ruto alipokuwa anapokea uongozi, anachukua usukani kutoka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuelekea kwa William Ruto. Kwa hivyo tazidi tu kuangazia masuala hili na tutajuza watazamaji wetu mengi zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye. Nuru.
Naam, shukran sana Ruth. Naam.